Naam, inakuwaje mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul wa Habari 254. Wakati fulani washikaji wengine wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo ukiniita sauti ya mjomba, bila shaka sitakosa kuitika, na ukiona Habari 254 jua ya kuwa ni habari za mjini na kimataifa. Kwa hiyo katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii leo nimegongana na posti moja ambayo imewekwa na mbunge wa Lang'ata ambaye anajulikana kama Felix Odiwuor Kode maarufu kama Jalango. Jalango kwenye akaunti yake ya Instagram ameweka snapshot ama picha ya gazeti fulani ambayo inajulikana kama Citizen Daily, na gazeti hili linasema kuwa Senator Chesang, MP Jalango, Jihanda link in 1 billion shillings fake gold scam exposed. Kwa hiyo wanasema ni scandal ambayo ni bilioni 1 na muhusika ama wahusika ni Seneta Chesang, mbunge Jalango na Jihanda. Kwa hiyo Jalango ameweka hii picha kwenye Instagram na akaandika caption akasema, "Rogue media must be dealt with. After the steps I want to take against Citizen Weekly, I don't think they will ever sit down and write defamatory story on anyone again, then call to extort you in the name of we will clean your name. I'll not fall for that nonsense. Good day." Kwa hiyo hii ni post ambayo imeattract attention ya wengi ambao wanafuatilia mbunge huyu kwenye mtandao wa Instagram. Kuna mmoja ambaye anaitwa Rodo Jodo amesema, "We tugawie gold, wacha story mingi." Ni kama anajaribu kumkejeli. Kuna mwingine anaitwa Senior Jojo anasema, "Don't twist the story. Are you wash wash or not?" Kuna mwingine anaitwa Sabina_Musenya ameweka emoji nne za kucheka na akasema, "Muhesh, kubali hata sisi tunajua it's either money and DCI or peace and poverty." Shuge_ amesema, "As much as this is fictitious, there is some little truth in this." Alafu akaweka emoji tatu za kucheka. Calvin_Uhuru akasema, "Remember Citizen News has been there for decades right before you even step to Nairobi from Homa Bay." Akaweka emoji mbili za kucheka. Kuna mwingine hapa anaitwa Bob_Andrew.1291 akasema, "You can refer to Kethi Kilonzo as a case study. Mambo ni matatu. You can't fight Raila, you cannot fight media, and you can't fight government. Both the government and media needs Raila's name to remain relevant. Ask Gachagua, by the way, kwani wamedanganya?" Akaweka emoji moja ya kucheka na alama ya kiulizio. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama _bigfish_ anasema, "We are aware of your decision to shift support from Raila and align with the government. It appears your motivation was to seek state protection for your questionable activities. Please refrain from dismissing this as defamatory, as we believe it to be accurate." Akaandika ipo siku. Sasa ni comment ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanafuatilia mbunge huyu kwenye mtandao wa Instagram. Ikikumbukwa ya kuwa mbunge huyu amekuwa katika njia panda ama hali tete baada ya kupigwa tofali na chama chake cha ODM, lakini amepata afueni ama baadhi ya wabunge ambao walifukuzwa na chama cha ODM kwenye chama chao wamepata afueni baada ya mahakama kusema kuwa hiyo issue ama mishe ya kuwazuia kushiriki kwenye mishe ndani ya chama cha ODM imesitishwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo Jalango ama mbunge wa Lang'ata anasema kuwa atashtaki gazeti hili la Citizen Weekly baada ya gazeti hili kusema kuwa Jalango na wabunge wengine wamehusika kwenye scandal ya gold ama dhahabu ya shilingi bilioni 1, na wanasema ni scam ama ni scandal ambayo imekuwa exposed. Tunajaribu kufuatilia habari hizi kwa ukaribu na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine pia wananiita sauti ya mjomba, na usisahau Kuzama pale YouTube kutafuta channel ambayo inajulikana kama Habari 254 na Bonga Boli TV na ukasubscribe kwa hizo channel mbili, ambapo utapata burudani, habari pia tendeti na vile vile mahojiano nadhifu zaidi kuhusiana na wale ambao wanafuatilia channel hii na vile vile wengine ambao maisha yao iko katika njia panda. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.